The last part ya my mbaba story. Huyu mbaba akaniambia nisiwahi muita hizi majina za kipenzi mapenzi, eti sijui daddy, sijui babe. No. Kuwa unaniita na jina yangu. Alikuwa ananiambia nimuite na jina yake. Of which hiyo jina sita mention. Na ile siku tu naweza mistake hivi nimuite jina ya kimapenzi hivi. Anajam, tunakasirikiana for 2 weeks. Imagine juu ya jina tu. Alikuwa na masharti mingi. Sasa mimi kumbe huyu baba kitu ilifanya aseme sijui aniambia ako diabetic, sijui nini, hatutawahi fanya hizo matuatua. Ni sasa hiyo ni kitu nilikuja kurealize later. Sasa hiyo siku nikamwambia, alikuwa ameniambia eti within those 3 days zenye nimechoose kulala, like kuenda kwake, kuna moja yenye nafaa nilale na yeye. Mimi nikachoose Saturday, nilikuwa natoka tu naambia boyfriend yangu mimi naenda a girls night, ama namwambia tu na another place, like another thing, anakubali. So nimetoka hiyo Saturday, nadanganya tu boyfriend yangu, namwambia tu naenda mahali. So nikaenda this Saturday moja, nikaenda huko, nilikuwa niende nilale huko. Sasa imefika time ya kulala, venye nilifika nikamuuliza sasa like si nikupikie tu? Akona si nilikwambia hutawahi pika kwa hii nyumba, hufai kupika kwa hii nyumba. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia hata nikuitishie food, mimi nimekula like 1 hour ago. Niko like sawa. Akaniitishia food. Nikakula. Then tukaingia bed. Guys, hamkuniambia hizi vitu za hizi hao wababa wakizeeka tu vitu tuna shrink. Ama ni venye huyo mtu alikuwa mgonjwa ama nini? Juu what the hell? What the hell was that? Mi venye baba amesema eti tuende tulale. Alafu ananiambia huku hauwezi lala na nguo, unalala hivyo. Na mimi venye naogopa hiyo place, tena nilikuwa namuogopa yeye. Eti huwezi lala na nguo hapa, tunalalanga uchi, hata mimi nalala uchi. At first nilikuwa naogopa, nikamwambia ni sawa. Mimi nikatoa nguo, pia akatoa. Mimi naangalia hivi nione kanywinywi, mimi sioni anything. Kitu kame shrink kabisa, hata mimi sijui kama hata kalikuwa. Mimi nilikuwa naona tu ka kitu kamerudi huko ndani. Sasa mimi unajua sasa kuona hivyo mimi nimeshtuka. Nimeshtuka. Baba ako zile za unashtuka juu ya nini, nini nilikuleta hapa? Sasa hiyo siku kutoka hiyo siku sijairudi kwake. Juu venye alinitreat, hadi akanithreaten. Akaniambia, acha nikwambie kitu msichana. Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe hata si kama mtoto wangu, wewe ni mjukuu wangu. Wewe ni mtu mdogo sana. Sasa anaanza kunithreaten. Nini unashtuka hapa? So guys, si mngeniambia mapema mtu akienda kwa mbaba hata uone nini hufai kushtuka shwari. Mimi nilishtuka venye niliona kakitu kadogo. Ananiuliza, mbona unashtuka? Mbona una behave kama mtu hajafika 16 years? Like una behave kama a small kid. Mbona una behave hivyo? Mbona unaonyesha ni kama like umefeel vibaya juu ya kitu umeona? Mimi nikamwambia najaribu kujitetea, mimi hakuna kitu nimefeel vibaya. Akaniambia, unaona hiyo kitu yenye unaangalia hivyo unashtuka, sijui unashtuka na nini? Nikupea saa hii uiamshe, utaiamsha? Hey, nikajiambia hiyo kitu wallahi imeshrink hivyo nikipewa niamshe, mimi nitauliwa. Juu hiyo kitu hata haikuwa. Ako zile za nikikupea kitu utaiamsha? Ama mbona unaniangalia hivyo? Si nilikwambia hata sitaki tufanye anything. Hizo vitu zote zenye watu wananunua wanafanya. Mimi sitaki tufanye anything. Mimi nataka tu company. Like I want just company alone. Na mimi like, hata nilikuwa nimeshtuka naanza kustammer. Namwambia ni sawa. Kumbe huyo mzee ako sijui ni pressure ama ni nini, anakasirika, anaanza kutetemeka. Sijui watu wa diabetes wanatetemekanga wakikasirika. Ako hivi, ana shake, amekasirika. Mimi niko zile, sasa mbona unajamii hata sikujua. Eti mimi hata sikujua nimeshtuka. Sijui aliona aje nimeshtuka. Eti hebu enda uniletee maji. Guys, nilikuwa nimetense, nilikuwa nimeshtuka wa. Huyu baba karibu aniue na pressure. Sasa venye nilikuwa nauliza itaifika asubuhi na ilikuwa saa 3 usiku. Na mimi nimedanganya boyfriend yangu naenda girls night. Siwezi toka saa hizo nirudi kwa nyumba. Huyu baba hawezi kubali nirudi, ataniua. Ananiambia unajua wewe nilikuona from the first day. Ama nikurudishe, ama nikupandishe gari nikurudishe kwenye nilikutoa. Ah, mimi namwambia isifike hapa. Juu sasa ni kama this is too much. Ananiambia ni lazima unisikize venye nasema. Nimekuuliza mbona unashtuka after umeniona, umeniangalia umeshtuka? Mimi sikujua mtu hafai kushtuka akiona kitu funny kwa mbaba. Kumbe wanakasirika haraka hivyo. Aya, secondly, eti ananiambia mimi nilikuona wewe ni mtu funny. Mimi nilijua wewe ni mtu, hata nilijua wewe si sijui wewe si mtu naweza trust ama mtu naweza kaa na yeye.
Juu unakuja hapo unaniambia eti niorder githeri. Guys, kwani githeri si food? Imagine mimi nikiwaambia githeri is my favorite food, mtakataa. Mbona watu wanatakanga kujifanya eti oh, sijui niko na trauma sikulangi githeri. Imagine mimi githeri it's my favorite food. Naweza kula githeri every day na sitaboeka. Yeah. But yeye ananiambia, unaniambiaje nikuitishie githeri? So nikule mapizza sijui nini nini every day. Na mimi nilikuwa nasikia nimechoka na hizo ma junk foods. Like, I was so done. But ananiambia, "Ulisi unasemaje nikuitishie githeri?" Yaani sifai kuitisha githeri na ni mimi nakula si yeye. Eti nilijua wewe ni mshamba, nilijua wewe ni mtu hujakaa town. Sasa makosa nilifanya tu ni kusema nakula githeri surely. Makosa ingine tena nilishtuka after kuona kanywinywi kamesha shrink. Na nikashtuka. Sasa akaniambia before tulale huku, hata kama unaombanga kwako ukilala, huku uombi. Unalala hivyo. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia nitakuamsha mimi na utoki bed kama mimi sijakuamsha. Aki nawaambia hao watu wako na masharti zingine sijui ni za wapi. Huyu baba sijui alikuwa amechizi ama ni ugonjwa ilikuwa imemuingia kwa akili. Juu vitu zingine alikuwa anasema hazikuwa zina make sense. Eti mimi ndo nitakuamsha. Hufai kuamka mbele yangu. Hata kama utakuwa awake, wake up bed. Mimi ndo nitakuamsha. Eh. Too much. Nikajiambia hapa sitoboi. Hiyo pesa nimepewa yenyewe inanitosha. Niambia na huyo boyfriend yako hata haezi kuwa anakushughulikia wewe unakubali kukuwa na baba. Kwani ulikuwa una expect nitakuja kukufanyia nini? Si unafanyiwa na huyo boyfriend yako mwenye ni energetic. Venye unaona kitu yangu kadogo unashtuka. Mimi sikushtuka na kitu kadogo. Mimi nilishtuka juu kame shrink. Juu mbona kakona hivi kamekunjana kunjana hivyo na kako huko ndani kabisa. Esh. Mimi sikujua hiyo kitu ndio nitaenda. Heri tu angesema hata tulale na nguo. Imagine nilala uchi na mbaba. Na hatukuwa tunaongea nikilala. Nikafika asubuhi kitu hapo 10. Nikamwambia mimi nirudishe home, mara sikukula anything. Akaniambia acha nikuwekee pesa uende ukule lunch, uache kukula githeri. Akaniwekea 5K. Mimi nikajiambia ni sawa, hiyo pesa yenye nimekula inatosha. Juu hata mimi like I'm so much done. This is too much. Hizo masharti zote eti mimi ni kama mjukuu wako hata si kama mtoto wake. A lot. Thank you guys for watching. That is my encounter with mbabas. You can tell me about yours in the comment section. Bye guys. Thank you for watching. Mwah.